Wataalamu wa mambo wanakwambia kila ndogo ina ndogo yake na kila kubwa ina kubwa yake. Hii inadhihirishwa baada ya Diamond Platnumz kuachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Overdose. Hii hapa ni track ambayo Diamond ameiachia na ni kama vile ameexpose feelings zake kutokana pia na moment ambayo anaipitia sasa hivi kwenye mahusiano yake. Unajua watu wanasema hata kama Simba ni mkali vipi, lakini inapokuja kwenye swala zima la mapenzi anatulia. Na hii ngoma ya Overdose imekuja kufungua na kuwafungukia watu ama kuja kuambia watu wajue ni jinsi gani ambavyo pia sasa hivi moment ambayo anaipitia Diamond Platnumz kwenye mahusiano yake ni moment ambayo imekuwa ni tata kidogo kutokana pia na kitu ambacho amekiimba. Kwanza kabisa Diamond ameimba maneno ambayo kila mmoja pia anaona kabisa kwamba oh, Zuchu sasa ameamua kumuhemea Diamond Platnumz. Lakini ni kwa nini watu wanahusisha kwamba Diamond na Zuchu pia kwamba Diamond anateswa na mapenzi ya Zuchu? Ni kwa sababu Diamond imekuwa ni kawaida yake sana pindi ambapo anakuwa anapitia moment fulani kuachia wimbo ambao unaendana na kile kitu ambacho anakuwa anakipitia kwa wakati huo hapo. Nakumbuka pia hata kwa ex zake kadhaa ambao ashakuwa nao in love, wengi pia alipokuwa akizinguana tu basi anakuja na wimbo ambao pia unakuwa unaelezea mambo mbalimbali ambayo anakuwa anayapitia kwenye mahusiano yake. Sasa wimbo wa Overdose umemtaja Zuchu moja kwa moja, though hajamtaja jina, lakini ametaja yale mambo ambayo anafanyiwa sasa hivi na Zuchu, kwamba ikiwemo suala la yeye kutopikiwa chakula sasa hivi, ama pia suala la kutoogeshwa tena. Kumbe mwenzetu bana alikuwa anaogeshwa Diamond Platnumz na Zuchu, na Zuchu alikuwa pia anamuogesha vizuri tu mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa hivi ni kama amesitisha hizo huduma na ameziacha hizo huduma pia za kumuogesha huyo mpenzi wake. Unajua zile siku hizi Zuchu waniogeshi, naoga mwenyewe. Inoma sana. Na ukiachilia pia huo mstari ambao Diamond ameuachia ama ameuzungumza hivyo, kuna mstari mwingine pia ambao unasema anacheka tu usoni lakini moyoni nina maumivu, nalia sana. Sasa nabaki najiuliza kwamba Zuchu amekuwa ni sugu kiasi hicho, ama naye ndo vile kwamba asa amechoka kutokana na yale mapicha picha ambayo yalikuwa yanaendelea kutokea, amechoka kutokana na mapicha picha ambayo pia yalikuwa yanatoka kwa huyo mpenzi wake Diamond Platnumz. Sasa na yeye ameamua kuamua ku give up, na yeye ameamua sasa kusema okay, ngoja niwe cool, lolote litakalotokea liweze kutokea. Sasa kama tisa vile imegeuka sita kwa mtu mzima Diamond, ambapo pia yeye inaonekana ni jinsi gani sasa hivi anampenda Zuchu na ni jinsi gani pia Zuchu anamuumiza Diamond kutokana pia na hicho ambacho Diamond amekiimba kwenye wimbo wake unaitwa Overdose, wimbo ambao ameuachia na umeendelea kufanya vizuri, na sasa hivi pia kila mmoja ameendelea kuupokea kwa hisia zake tofauti, feeling zake zile ambavyo yeye anaona zinafaa, ndivyo ambavyo pia mtu anakuwa anaipokea wimbo huu hapa kutokana na kile ambacho pia kimeimbwa. Unaweza ukaenda kuutafuta kwenye YouTube sasa hivi, wimbo unaitwa Overdose kutokea kwake Diamond, lakini pia watu wametoa comments zao tofauti tofauti, watu wameshare maoni yao tofauti tofauti, unajua zile. Sasa kuna watu wameweza kutoa maoni yao. Kuna mwingine pia wanasema kwa hiyo wakiachwa wanakuja kutulilia sisi, alafu akaweka na hii moja kucheka, na hii ni comment ya mtu kutokea Kenya, nimeona hapa ni kutokea Kenya. Lakini pia kuna huyu anaitwa Mila_boy TZ anasema kivumbi leo Bigi afanye tu biashara. Lakini pia kuna huyu anaitwa Baisa_traveler anasema ukiona Simba kaongea ujue uvumilivu umemshinda. Oh. Hey, kuna mwingine anaitwa Malaki anasema hii ngoma nimeipenda walai. Lakini pia The Great Mambo sasa anasema hii ndo tulikuwa tunahitaji Bongo Flava ama piano, unajua eh. Lakini pia kuna Amina Musa anasema Fantana kakuharibia, alafu akaweka na emoji ya kucheka. Fantana yule shosti ambaye walionekana kwenye reality show ya Young Famous and Africa, unajua ndo amemtaja hapa kwamba Fantana kakuharibia. Do, noma sana. Kuna huyu anaitwa Bing_Royalty anasema nimepatafuta sana alipomtaja Zuchu mpaka sasa hivi sijapapata. Hebu tuache kwanza na tutulie tuone kitakachotokea. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo pia yameendelea sasa hivi kwake mtu mzima Diamond Platnumz baada pia ya kuachia ngoma yake. Watu wamekuja na maoni tofauti tofauti, watu wamekuja na kile kitu ambacho pia wao wanakihisi ambacho Diamond anakipitia sasa hivi kwenye mapenzi yake ama kwenye mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu. Nakumbuka hapo juzi kati Zuchu alikuwa ni mtu ambaye analialia sana kwenye mapenzi yake. Of course pia stories zilikuwa nyingi, ukiachana tu na kina Fantana, kuna watu ambao walikuwa wanaibuka na kuongea mambo mengi, kitu ambacho pia kilipelekea Zuchu kuonekana pia ni mtu ambaye anavumilia, uvumilivu ambao pia ulikuwa unamtesa na kumuumiza sana, mpaka kuna watu wakaanza kuhusanisha Zuchu kukosa nuru ya sura yake, yani sura yake kwamba imekosa nuru sasa hivi, hakuna kitu ambacho pia anaweza kukifanya kikaonekana pia kinamtabasamisha. Lakini yote alikuwa ni kwa sababu tu ya haya mapicha picha ambayo alikuwa anaendelea, ukiacha tu ya kina Fantana, ila zile safari pia za Diamond kwenda kwa kina Zari kule kumtembelea mtoto wake, na picha picha ambayo pia alikuwa anayapiga, ni moja kati ya vitu ambavyo vilionyesha vinamnyong'onyesha kabisa Zuchu kama Zuchu. Lakini yote kwa yote, ngoma hiyo hapo imetoka tayari na ameexpose feelings zake Diamond, na wapo ambao wanasema sasa Simba amekamatika, Simba amejua kupenda, kwa sababu pia mpaka ameamua kuongea, basi ujue ni kweli sasa amependa na sasa wamemgusa pabaya. Zuchu amempa kitu gani Diamond? Ni kitu gani ambacho Zuchu amempatia Diamond mpaka Diamond amekuwa ni mnyonge kiasi hichi? Yaani mpaka ameamua kukubali kuongea yale mambo ambayo pia alikuwa anafanyiwa na Zuchu kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi hafanyiwi. Mtoto mzuri pia mwenye mahaba yake ya Kizanzibar alikuwa anamwogesha Diamond Platnumz. Da, watu wanakula raha ujue. Hizi mambo ni noma sana. Sasa hivi pia amesitisha huduma zote Zuchu, hamuogeshi tena Simba, unajua. Lakini juzi kati tumeona alipokuwa anatoka nje Diamond, Zuchu amemsindikiza mpaka airport, yuko very romantic. Huenda pia alikuwa very romantic zaidi ya alivyo sasa hivi, na ndio maana pia Diamond naye ameamua kuzungumza. Sasa tuendelee kusubiri na kuona mchezo jinsi ambavyo unaenda na vile ambavyo pia mchezo huu utakapoishia utakuwa aje mchezo hapa, the way ambavyo kadri siku zinavyozidi kwenda na wenyewe unavyozidi kwenda. Sisi tunasubiri tu, na sisi hatuwezi kuchoka kabisa kuku-update kile ambacho kinakuwa kinaendelea kupitia channel yetu ya Marjo Media hapa hapa. Hakikisha tu umeendelea kutufuatilia mara kwa mara ili uwe na kuwa ni mtu ambaye unapata update ambazo zinatokea maeneo mbalimbali. Yeah.